Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo na kwa yote ambayo Mungu anazidi kututendea. Jumapili ya leo, na matumaini kwamba umeshiriki katika misa takatifu, pokea Ekaristi, umelisikiza mahubiri, umeshiriki pamoja na wenzako kwenye kusali na kumtukuza Mungu. Kwenye kusali na kufanya nini? Na kumtukuza Mungu. Imani yako kwake Mwenyezi Mungu isirudi nyuma. Zidi kumtumainia Mungu, zidi kumsadiki Mungu. Mungu na akatuimarishe na kutuneemesha sisi wote katika maisha yetu ya kila siku. Jumapili ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 14, tasoma 19 hadi 25. Basi malaika wa Mungu aliyekuwa mbele ya kundi la Waisraeli aliondoka akakaa nyuma yao. Na ule mnara wa wingu pia uliondoka mbele ukasimama nyuma yao, ukakaa katikati ya Waisraeli na Wamisri. Lile wingu likawatia Wamisri giza, lakini likawaangazia Waisraeli usiku. Kwa hiyo makundi hayo mawili, jeshi la Farao na kundi la Waisraeli, hayakukaribiana usiku kucha. Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili, na katikati kukatokeza nchi kavu. Waisraeli wakapita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na wa kushoto. Wamisri wakawafuata kwa kupitia nchi kavu iliyokuwa katikati ya bahari pamoja na farasi wao, magari yao ya vita na wapanda farasi wao wote. Karibu na mapambazuko, Mwenyezi Mungu aliliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, Taifa lake Mwenyezi Mungu. Mada yetu ya leo ni Mungu aliyakwamisha magurudumu ya magari yao yakawa yakienda kwa shida sana. Mungu aliyakwamisha magurudumu ya magari yao yakawa yakienda kwa shida sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aliyakwamisha magurudumu ya magari yao. Yao ni magari, inamaanisha wakina wa Misri, Farao na timu yake ndio yao, ndio magari yao ilikwamishwa, magurudumu ya magari ilikuwa inakwamishwa, walikuwa wana struggle kufuatilia, kufuata Waisraeli, walikuwa wana struggle. Maadui. Mungu ana intervene, anaingilia kati kwamba maadui ambao wanafuatilia maisha yako haitakuwa rahisi wao kukufuata, ndio kukwamisha kwa magurudumu yao. Effort zote, bidii zao zote za kutaka kufuatilia maisha yako hazitafua dafu. Wataweka efforts nyingi, lakini hata hatua ya kukufuata wewe hawataweza, maana Mungu ameingilia kati na kuanza kukwamisha magurudumu ya magari yao. Bidii zao zote, mambo yao yote ambao wanafanya ili wakufikie, wakudhuru, wanapoteza tu muda, maana Mungu wetu ambaye tunamtumikia, Mungu wetu ambaye ako na mpango na maisha yetu, anajua anatupeleka wapi, anajua ametupangia nini mbele. Sasa wao wakina wa Misri ambao wanatufuatilia, maadui zetu ambao wanatufuatilia, ambao wameweka pia bidii zao za kutufuata, wakae wakijua kwamba all their efforts za kutaka kutufikia hawataweza kutufikia, hawataweza kutupata. Mungu will make it difficult for them kutufuatilia. Wanataka kupingana na mapenzi ya Mungu, wanataka kupingana na covenant yake Mwenyezi Mungu. Mungu aliweka covenant na mababu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo kwamba atatupeleka nchi ya nani? Ya Kanani, nchi ya ahadi.
Kwa hivyo kuna mahali ambako Mungu anataka atufikishe. Kuna mahali Mungu anataka atufikishe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, sisi wote ambao tunasikiliza somo, Mungu tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, na pia Mungu ameweka kusudi lake katika maisha yetu. Alikuumba na a purpose. Mungu alikuumba na a purpose. Mungu alikuumba na a purpose. Na uko kwenye mpango wa Mungu. Kwa hivyo mtu asikudharau, usijidharau hata kwa vyovyote vile, hata kama unapitia changamoto gani za maisha, usije ukajidharau. Mungu amekuumba na kusudi. Ni jambo la kututia moyo kwamba mimi na wewe tuko kwenye mpango wa Mungu. Tuko kwenye kusudi la Mungu. Na vile tuko kwenye kusudi la Mungu, hatuishi tu kwa kuishi. Mungu ana mpango na maisha yetu. Kuna uko hapa leo, kuna mahali Mungu anataka akufikishe kesho. Hiyo siku ingine mahali pengine, huo mwaka ingine mahali pengine. Kwa hivyo maisha yetu sio stagnant. Maisha yetu sio stagnant. Maisha yetu inasonga mbele kila siku. Maisha yetu inabadilika kila siku. Maisha yetu inabadilika kila siku kulingana na jinsi Mungu anavyotaka. Katika maisha yetu kuna watu wengi ambao wanatutakia mema. Kuna watu wengi ambao wanafurahia kusikia kwamba tumepiga hatua katika maisha.
Kuna watu wengi wanafurahia kwamba tunapiga hatua, wakisikia umeendelea, familia yako imeendelea, wanafurahia. Kuna watu wengi pia wanataka kukula tu kwetu, wanataka kufaidikia tu juu ya maisha yetu, tuwafanyie kazi, wapeche kile kidogo kwa nacho wanawapea, kipata sijui kama mshahara nini, kila kitu nawapea. Kazi yao wanataka kufaidikia kwako, hawataki kuona ukifanya kitu cha kuendeleza maisha yako. Hao maendeleo yako, progress yako inawasumbua sana. Ni watu tuko nao. Kwa hivyo wanaposikia umepiga hatua, umesonga mbele, umefanya huu mradi, umeingiza hizi pesa, umepeleka watoto shule, kuna project umefanya, inawasumbua sana. Wanataka hizo vitu zote uwafanyie wao, wanataka kufaidika kutoka kwako. Hao ninawaona kama ni maadui, kwa sababu kama ni watu wazuri, kama ni marafiki, mbona maendeleo yako iwasumbue? Mbona chochote cha kufanya uwe huru kiwasumbue? Hao ninawaona kama nani? Maadui katika maisha yetu. Naona kama maadui katika maisha yetu. Wanapinga maendeleo katika mikononi mwako. Hata hawatakushauri kitu cha maendeleo. Hawatakushauri kitu cha maendeleo. Hawakutakii mema. Hawakutakii mema. Wanataka maisha yako ikwame na ikwame kabisa. Hiyo ndio furaha yao. Lakini wamesahau kwamba Mungu ako na mpango na maisha yako na maisha yangu na maisha yetu sisi wote. Na sisi tunaishi kwa mpango wake Mwenyezi Mungu. Sisi tunaishi kwa mpango wake Mwenyezi Mungu. Yale ambayo Mungu ametupangia ndio tunaishi. Hatufuati mambo yao. Hatuishi kwa ratiba yao, tunaishi kwa ratiba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hawa watu ambao hawatutakii wanasikia vibaya Wanaposikia umepiga hatua, hawatutakii, wanasikia vibaya wanaposikia tumepiga hatua. Mara nyingi wanaweka bidii zao kupitia kwa mambo yao machafu na mambo mengine, wanaweka bidii ya kutaka kuhakikisha kwamba hatusongi mbele. Watakuendea kwa waganga, wataendea kwa wachawi, watatumia nguvu zao za giza, mradi tu tusipige hatua. Hilo ndio wanatafuta katika maisha yao, mradi tu tusipige nini? Hatua. Watafanya juu chini kutaka kutuangamiza. Watafanya juu chini kutaka watake wafanye nini? Watuangamize. Kwa hivyo wanaweka bidii. Lakini chenye hawajui ni kwamba Mungu yuko na mpango na maisha yetu, mpango mzuri juu ya maisha yetu. Kwa hivyo sisi hatuishi tu kwa kuishi, tunaishi ndani ya mpango wake Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho kinafanyika katika maisha yetu kiko ndani ya mpango wake Mwenyezi Mungu. Kiko ndani ya mpango wa nani? Wake Mwenyezi Mungu. Hasa watu ambao hawatutakii, ambao nimesema sasa ni maadui wetu, wa Misri wetu, kina Farao wetu, kwa sababu hawataki tuwe huru, hawataki tuwe huru, wanatupiga vita sana katika maisha yetu. Wanapiga vita hatua zote ambazo tunapiga za kusonga mbele. Wanapiga vita hatua zote za kutusaidia sisi kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yuko Anaenda kukutetea mimi na wewe. Sisi wote Mungu anaenda kututetea ili hatua zote ambazo watakuwa wanapiga za kutaka kuturudisha nyuma, Mungu atatutetea. Mungu anaenda kututetea. Mungu anaenda kufanya nini? Kututetea. Kutuongoza, kutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli waliteswa sana wakiwa utumwani huko Misri, waliteswa sana Farao na timu yake. Waliwafanyisha kazi kiukatili, hakuna faida walipata. Kazi kinachotokana na kazi hiyo haiwasaidii wao, hawakuwa na haki. Waliuawa na kufanyiwa mambo ambayo sio mazuri, lakini walifanya nini? Walimulilia Mwenyezi Mungu. Wakati unapodhulumiwa, wakati unapoteswa, jifunze kwa Waisraeli, mulilie Mwenyezi Mungu. Na walipomlilia Mwenyezi Mungu, Mungu alikumbuka ahadi, agano alikumbuka. Mlilie Mwenyezi Mungu. Mlilie Mwenyezi Mungu. Wakati unapitia changamoto, mlilie Mwenyezi Mungu. Na Mungu akaanzisha safari ya kuwaokoa Waisraeli kutoka utumwani. Kaanzisha safari ya kuokoa Waisraeli kutoka wapi? Utumwani. Aliwatuma Mose na Haruni.
Mose na nani? Na Haruni. Farao hakutaka kuwaachilia kwa sababu wanajua walikuwa wanafaidika kutoka kwa Waisraeli. Kuna watu wanakutesa hata wewe kwenye taasisi kule unafanya kazi, kule unafanya huduma, lakini hawataki kuachilia. Wanajua wanafaidika kutoka kwako. Wanajua wewe ndio unawaletea watu. Wanajua wewe ndio unawaletea nini? Watu. Wewe ndio unawaletea watu, kwa hivyo hawataki kuachilia. Hivi ndio ilikuwa Farao na Waisraeli. Simuachilie waende, hapana. Mungu akatuma mapigo, akachapika, akawasumbua, akawatesa, lakini bado Farao alikuwa mgumu. Lakini baadaye ilibidi afanye nini? Awaachilie. Kabla ya kuwaachilia, alikuwa anataka kuingia kwenye negotiation na Mose kwamba waachilie watu wachache, wengine wabaki. Mose alimwambia wanaoenda ni kila mtu, hata wewe katika maisha yako. Hata wewe katika maisha yako, unaposali, unapoomba mambo yako kwa Mungu, unapoomba familia yako ikombolewe, sio wewe tu peke yako, sema kila mtu, kila kitu, mali yangu, kila kitu inapokombolewa. Usiingie kwenye negotiation table na shetani uanze kunegotiate na yeye kwamba oh, achilie kwa hivi. Hapana, kila mtu. Kila mtu. Sasa baadaye Waisraeli waliondoka Misri wakaanza safari, na Mungu aache watu wake. Mungu alikuwa na wao kwenye safari. Mungu alikuwa nao kwenye hii nini safari. Walipoendelea na safari, Waisraeli walifika kwenye bahari ya Shamu. Wakiwa huko, kumbuka Farao waliona tulifanya makosa kuachilia watu, ingekuwa bora wakae na sisi waendelee kutufanyia kazi, waendelee kutufanyia kazi kwenye mashamba, tuwaendee. Sasa Waisraeli wamefika kwenye bahari, nyuma wakiangalia, wakitazama nyuma, wanamuona Farao akija na jeshi lake dhidi yao. Walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Kumlilia Mwenyezi Mungu, wache iwe kitu, kazi yetu ya kila siku, maana peke yetu hatuwezi.
Mungu anajua kila jambo. Alikuwa ashajua kutaenda hivi na hivi na hivi, ashapanga, everything is in order. Mungu wetu ni Mungu wa order. Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa order. Alikuwa ashapanga kila kitu, ashajua. Waisraeli walimlilia Mwenyezi Mungu, lakini Mungu alisema hivi, aliambia Musa, Musa awaambie wasiogope, watulie. Wewe ambaye unanisikiliza, maadui wanakufuata, wanakuja hata na silaha kubwa kuliko hata wewe una silaha yoyote. Adui wanakukujia, hauna silaha yoyote. Usiogope, tumainia Mwenyezi Mungu aliyesema ninakupeleka nchi ya ahadi, lazima atakufikisha huko. Mungu akishasema anakupeleka nchi ya ahadi, hakuna wa kubadilisha. Hakuna wa kusema hautafika. Hakuna wa kuweka vizuizi njiani. Lazima utafika. Tulia. Na akasema mtaona hawa maadui hawa Misri mnaoona leo hamtawaona tena. Hakuna mwenye aliuliza Mungu atakuwa ameenda wapi. Mungu mwenyewe ako na mpango. Mungu mwenyewe yuko nini? Na mpango. Anajua atafanya nini. Kazi yenyu mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Tulia. Wewe ambaye unanisikiliza, fanya nini? Tulia. Najua wengi wanakufuatilia, lakini fanya nini? Tulia. Wengi wanataka kufuatilia maisha yako, lakini tulia. Mungu atakuweka vizuri vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda Mungu alivyomwambia Mose. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Ndio maneno na kuambia wewe unayenisikiliza, usishughulike na wanaokupiga vita. Wewe endelea mbele.
Usishughulike na wanaokunyanyasa, wanaokufuatilia. Wewe endelea mbele. Remain focused. Mungu anajua atakachofanya. Mungu anajua jinsi atakavyokomesha na kuwanyamazisha wale wanaokufuatilia. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe nyamaza, tulia. Nimewaambia kwamba Mungu alikuwa pamoja na Waisraeli. Ndio maana malaika wa Mungu aliyekuwa mbele ya kundi la Waisraeli aliondoka akakaa nyuma yao, na ule mnara wa wingu pia uliondoka mbele ukasimama nyuma yao, ukakaa katikati ya Waisraeli na Wamisri. Yaani katikati yako na maadui, Mungu yuko hapo kukulinda wewe, adui asikufikie. Adui asikufikie. Lile wingu likawatia Wamisri giza, lakini likawaangazia Waisraeli usiku. Imagine, usicheze na Mungu. The same wingu linakuwa giza kwa maadui zako, na wewe mwanga unaangaziwa, ila hali adui zako wako kule wanateseka, hawawezi wakaona, wako kwenye giza. Mungu hawaongozi, hawaangazii adui zako. Kwa hivyo kundi la Farao, jeshi la Farao na Waisraeli hawakukaribiana hata kidogo. Hatutakaribiana na maadui zetu, wakae huko na sisi tukae huko, watu wache. Tukaribiana tukifanya nini? Ni watu ambao hawako pamoja na sisi, ni watu ambao hawatutakii, ni watu ambao baraka zetu zinawauma. Wasitukaribie na hawatatukaribia. Mungu mwenyewe atazuia. Mungu yuko katikati, atazuia. Tumsifu Yesu Kristo. Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Si shida ilikuwa bahari, tutavukaje hii bahari? Mose alinyosha mkono, Mungu akafanya kazi yake. Kukatokea njia mahali pakavu kwenye bahari, na Waisraeli Wakapita. Mungu alitengeneza njia kwenye bahari. Kile ambacho kilikuwa kinaonekana kama ni changamoto kubwa, ni shida kubwa, hatuwezi tukapita. Hapo hapo Mungu alitengeneza nini? Njia. Kwa hivyo usiogope hata wewe. Hiyo changamoto ambayo unaona iko mbele yako, utashangaa jinsi Mungu atakavyotengeneza njia kwenye hiyo shida tu. Mose aliinua mkono wake ukagawa bahari. Na waombea the grace to divide hizo mashida zikatekate zipungue. Mashida zipungue na njia zifunguke nyingi za wewe kupita kwenye hiyo changamoto ambayo iko mbele yako. Hiyo changamoto ambayo iko mbele yako unaenda kufanya nini? Kupita. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: Waisraeli wakapita katikati ya bahari mahali pakavu. Mungu apewe sifa. Kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na wa kushoto. Kwa sababu Mungu anatuongoza, hata nature inatii. Hawa watu ni special. Hili ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, wache lipite. Wakapita mahali pakavu. Wamisri wakawafuata kwa kupitia nchi kavu iliyokuwa katikati ya bahari pamoja na farasi wao, magari yao ya vita na wapanda farasi wao wote. Maadui zetu wa Misri, munisikilize vizuri sana. Njia ambayo imetengenezwa kwa bahari sio yenyu, ni yetu sisi, taifa lake Mwenyezi Mungu, taifa teule lake Mwenyezi Mungu, sio yenyu. Hiyo njia ambayo imetengenezwa sio yenyu, ni yetu. Kuna watu wanataka kung'ang'ania kutumia baraka zetu, zitakunyonga. Sisi kwetu zitabaki baraka, lakini kwako utakuwa umejitengenezea kifo. Kwetu itabaki baraka, lakini kwako utakuwa umejitengenezea nini? Kifo. Unajipeleka mwenyewe.
Utakuwa umejitengenezea kifo. Nani amekuambia ufuate hiyo njia? Kiherehere yako itakuua. Naomba Mungu akatutengenezee njia kule ambako tulikuwa nafikiria hatuwezi pita. Mungu akatusaidie tuweze kufanya nini? Kupita. Karibu na mapambazuko, Mwenyezi Mungu aliliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Kutoka mbinguni Mungu anaangalia na anaona wanaotufuatilia, na akawatia hofu, akawatia uoga. Sio tu uoga, hofu kubwa. Mungu na akatia hofu kubwa. Kwa hivyo Wamisri wetu, mjue Mungu anawaona. Baada ya kuwatia hofu, aliyakwamisha magurudumu ya magari yao yakawa yakienda kwa shida sana. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa ndiyo mada yetu iko kabisa. Hapo ndio ile mada yetu iko kabisa. Mungu alikwamisha magurudumu ya magari ya Wamisri yakawa yanaenda kwa shida sana. Yaani inaashiria bidii zote za watu wanaotufuatilia in a negative way, Mungu anaziparalyze. Kwamba bidii zao zote ambazo wanaweka ili watuweke chini, ili watufikie, watuue, watuangamize, Mungu anazifanya zinakuwa difficult. Watu wana struggle jinsi ya kutuangamiza. Ndio maana hata wakienda kwa waganga wanaambiwa pesa nyingi, inabidi wauze mali zao, mashamba, magari, miti, mahindi, wauze kuku ili waweze kulipia. Wanapata wana struggle, walipe jinsi ya kutuangamiza, wana struggle. Naomba Mungu akaparalyze kabisa efforts zao zote za kutufuatilia sisi. Mungu akaparalyze effort zao zote za kutufuatilia sisi. Wasiweze kutufikia.
Kwa hivyo bidii zao zote za kutufuatia sisi, Mungu anazikwamisha. Watakuwa wanatuona sisi ndio hao, lakini kutufikia wasahau. Kule ambako sisi tumepita kwa wepesi, kwa urahisi, wao watakuwa wanakwama. Kule ambako sisi tumepita na kuenda, wao watakuwa wana struggle. Zile ofisi ambazo sisi tutapita tunasaidiwa haraka haraka, wao wata struggle. Naomba Mungu, tuko na maadui wengi, tuko na Wamisri wengi wanaotufuatilia, kakwamishe jitihada zao za kutufuatilia. God, just make it difficult for them. Make it so difficult for them. Isikuwe rahisi kwa kutufuata. Kwa vyovyote vile isije ikawa rahisi kwa wao kufanya nini? Kutufuata sisi. Mungu aliyakwamisha magurudumu ya magari yao yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Yaani Wamisri wanakumbuka ama wanatambua kwamba kumbe hawa watu wanapiganiwa na Mwenyezi Mungu the last minute. Hawakuwa wanaona hizi vitu zote ambazo zilikuwa zinafanyika katika maisha yao. Haya matukio yote ambayo yalikuwa yanafanyika katika maisha yao hawakuwa wanaiona. Saa hizi ndio wameona, kumbe hawa watu wanapiganiwa na Mwenyezi Mungu, tuwakimbie. Wamegundua when it's too late. Wamegundua when it is too late. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi na kuwafunika Wamisri pamoja na magari yao na wapanda farasi wao. Maji yakayafunika magari pamoja na wapanda farasi. Jeshi lote la Farao lililokuwa limewafuatia Waisraeli likafa baharini. Hakunusurika Mmisri hata mmoja. Lakini Waisraeli walipita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa zimesimama upande wao wa kulia na wa kushoto. Tumsifu Yesu Kristo. Umeona huo ushindi? Mungu ako na mpango na wewe. Mungu ako na mpango na familia yako. Mungu ako na mpango na kila mmoja wetu. Sisi ni kumwamini tu. Na kwenye Jumapili leo tunasema kwamba Wanaotufuatilia katika maisha, Mungu akakwamishe tu effort zao zote, isiwe rahisi kwao kutufuata. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa hivyo tusiogope maadui wako, lakini hawatatufuatilia, hata wakijaribu hawataweza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa kila mmoja wetu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda na kutenda kabisa. Naomba Mungu ukaachilie Roho Mtakatifu juu ya wote ambao wamesikiliza hili somo. Roho Mtakatifu atakayetujalia matumaini kwamba hata tukifuatiliwa na maadui, hata tukifuatiliwa na watu kiasi gani, Mungu uko na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Unaenda kututetea na unaenda kufanya effort za maadui za Wamisri za kutufuatilia sisi wasiweze kutufikia hata kidogo. Damu takatifu Yesu Kristo endelea kunena mema. Watu wanatufuatilia wakitumia nguvu zao za giza, wakitumia vitu za kishetani, wakitumia manguvu ambazo sio za Mungu, wakitumia ma connections zao, wanaandika ma emails kwa wakubwa, wanataka kutuharibia. Wamesahau kwamba sisi tuko katika mpango wake Mwenyezi Mungu, na Mungu ako na ajenda mzuri juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Endelea kututetea Mwenyezi Mungu, endelea kutupigania katika maisha, endelea kututetea katika hali zetu zote za maisha. Damu yako takatifu iendelee kunena mema, njia ziendelee kufunguka, maadui waendelee kuisha nguvu, maadui waendelee kusambaratika. Wanaotaka kuinuka kupinga mapenzi yako ndani yetu, Mungu kapambane na wao, kapambane na wao wewe Mwenyezi Mungu. Ushindi wako uzidi kuonekana, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu izidi kuonekana. Vile kweli tunamtumainia Mungu, Mungu tunakusadiki wewe na tunakuitisha kila wakati. Endelea kutenda na kutenda kabisa. Usikubali mambo mabaya itendeke juu ya maisha yetu. Maadui kazini, maadui kwenye miradi zetu, maadui kwenye watoto wetu, maadui kwenye biashara zetu, maadui kwenye familia zetu. Naomba tu Mungu ukatupiganie, tutetee na chochote, mbinu zao zote na mbinu zao zote ambazo wanataka kutumia kutufikia sisi, Mungu usikubali ifanyike hata kidogo. Damu yako takatifu iendelee kunena mema. Fungua njia zetu na yale ambayo umeweka katika maisha yetu, ile ahadi, ile agano ambayo Kristo umeweka ndani yetu ya kutuokoa na kututetea, naomba isipotee bali itendeke. Na kutumainia wewe Mwenyezi Mungu, tunakuzatigi wewe Mwenyezi Mungu, matumaini yetu yako kwako, imani yetu iko kwako. Tulinde na utukinge na mabaya yote ya shetani. Njia zinaendelea kufunguka, baraka zinaendelea kuingia, na sisi tunaenda kusonga mbele na imani kwamba Mungu uko pamoja na sisi. Mungu utulinde na utukinge na mabaya yote ya shetani. Tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe. Fungua baraka kwetu, fungua baraka kwa watoto wetu, fungua baraka kwa maisha yetu ya kila siku. Mambo makubwa ya Mungu yazidi kutendeka. Natangaza surprise miracles juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, surprise your children with miracles. Watendee mema na watendee mema kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria aendelee kutuombea na atuombee kabisa, ili kila kitu kiende vizuri. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Ni Father Aga, mubarikiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo.